We start.
Ndio mara ya kwanza kwa kikundi hiki kuweka mtu wakfu,
It is the first time for this group to dedicate a child.
na kwa sababu ya neema ya hii group
Because of the grace of this group,
hatunanga mambo ya msisimuko.
we do not do things anyhow.
Ingelikuwa ni mahali ingine,
It will be somewhere else.
hiyo ndio ingekuwa ibada
It will be the only service.
na ingelikuwa na vioja vingi sana.
And there could be a lot of celebration and hallucination all over.
Na hata cha kushangaza,
And what could be shocking,
watenda dhambi ndio angekuja kuendesha hiyo ibada,
those who are sinners, they could be the one officiating the service.
lakini sisi hatutaenda hivyo,
But we are not going to do like that.
na sisi hatutafanya vile Eli alifanyia Samueli.
And we are not going to do it the way Eli did to Samuel.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na hatutafanya kulingana vile Mary na walichukua Yesu na Joseph kumpeleka katika hekalu.
And we are not going to do the way Joseph and Mary took baby Jesus to the church.
Ile ya Samueli iliisha,
Those time for Samuel passed.
hata ya Yesu ikakuisha.
Even for Jesus passed.
Na Yesu akasema kuna kitu zaidi kinaenda kufanyika.
And Jesus said there is something more great is going to happen.
Na hapo ndipo tuko sisi.
And there, that is where we are now, us.
So ile jambo la kuweka mtoto wako, ningetaka kwanza tulizungumze kidogo,
So for the issue of dedicating the child, we have to talk about it a little
lieleweke vizuri,
for people to understand it very well.
ndio wakati linafanyika ukuwa umeelewa.
So that when it is going to happen, you have to be understanding it very well.
Because huwa hatutaki kufanya vitu sisi kama hii kikundi
So we don't want to do things as the group and some of people are not understanding.
na watu hawaelewi. Kwanza huwa tunataka watu waelewe kile kitu ambacho kinaenda kufanyika,
So we want people to understand what is going to happen,
ndio kusikuwe na visababu vyovyote.
so there could be no any excuse at all.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
So jambo la kwanza, mtoto anaenda kuweka wakfu,
For first thing, the child is going to be dedicated,
na mtoto huyo aliyemleta ni Mungu.
and the one who brought the child is God.
Katika hii dunia kuna vigezo vingi vimetokea ndio mtoto apatikane.
And look at in this world, there are many things have been as an hindrance or action so that a child can be found.
Watu watakwambia ndio upate mtoto katika ndoa yako,
Many people will tell you for you to get a child in your marriage,
kuna vitu unafaa ufanye
there are things that you have to put in consideration so that you can get a child.
ndio mtoto atapatikana. Kuna kitu mtu wa mwanadamu anaweza fanya mwanadamu apatikane.
Is there anything that a human being can do in order to get another human being?
Na hata mnapooana,
Even when you get into marriage,
kuna watu wanataka tu mkitoka katika hii harusi bibi tayari akuwe na mimba.
there are those ones who wish that when you are finished your wedding, after some months, you should be pregnant.
Lakini miaka fulani zikipita kama hawajaona matunda yoyote,
So when some years pass, they have never seen anything.
matusi ndio hiyo.
So they start abusing you.
Na wewe kama hutakuwa na Mungu,
And if you are not going to have God, you'll have to accept their foolishness.
utakubaliana ujinga wa hawa watu. Na hata watakwambia jaribu kwingine,
Even they tell you, try it somewhere, you see if it is working.
uone kama inafanya kazi. Na unaweza enda ujaribu na uone inafanya kazi.
And then you can try it and it works.
Alafu unakuja unaanza kulaumu watu.
And then you come back and start blaming people.
Hata wengine tumedanganya kuna vyakula tunafaa tukule ndio tuzae.
Even that those who have been lied to that there are some food we have to take in order for us to make people pregnant.
Wewe unafikiri ndio maana inaweza kuumba mtoto?
Do you think yam can make a human being?
Uone vile tumedanganywa.
You see how we have been deceived.
Sasa that's why nimetaka kwanza tuondoe uongo, tujue vile mtoto anapatikana.
So that is why we are removing the deceit and to understand how does a child come out.
Ndugu yetu Yeremia,
Brother Jeremiah,
wakati anapatana na Mungu, Mungu anamwambia before mama yako na baba yako wakutane nilikuwa nimekuumba.
when he meets God, Jeremiah is being told, before your mother and your father come together, I had already created you.
Sasa hii mambo ya mtu kukuambia kunywa uji ya pawa na njugu vinatokea wapi?
So you find this issue of nowadays that there is a certain porridge. They are telling it, it has power. You have to take it so you can have that energy. Where does it come from?
Jeremiah anaambiwa hata baba yake na mama yake hawajakutana lakini ameumbwa.
Even the parents of Jeremiah, they were not already met, but already God is establishing Jeremiah.
Sio mambo ya baba ya Jeremiah kujivuna ati ni bidii yake.
So there's no way that the father to Jeremiah could come and say that it was because of his energy.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Alafu nakuwa na kitu kingine.
That is another thing.
Wakati Mungu amepatiana mtoto,
So when God has given the child,
kuna kwanga na baadhi ya wamama fulani wanaona kwamba hiyo mzigo ni yao.
there are some women, they think that that burden is for them.
Wanaanza hata unaanza kuambiwa mtoto ni wa mama.
They just start saying the child is for the mother.
Ati mama ndiye alibeba mtoto miezi 9.
And it's the mother who carried the child 9 months.
Wewe unajua kuna watu wanabeba hata miezi 12.
There are some people have carried it 12 months.
Lakini hawajatoka na huyo mtoto.
And they have not come out to that child.
Wengine hata miezi 6.
Even other 6 months.
Na hawajatoka na huyo mtoto.
And they have not come out to that child.
Wewe unafikiri kubeba mtoto ni nguvu yako wewe, ile chakula unakula?
Do you think that carrying that child is because of your energy or the food that you take?
Sasa unakuja unapata mama amewekewa uzito sana wakati wa mimba, yani anabembelezwa, analindwa kabisa.
So you find that whenever the woman is pregnant, he has been protected and many people focus on him much.
Yeye ni mtu wa maana sana.
So he become more important.
Sasa mwanaume sio mtu wa maana.
So now the man is not more important.
Hii pia ni tabia nyingine ya kishetani.
So this behavior or habit is the devil's habit.
Huu ni mtoto tumepewa wote na Mungu.
So this child we have been given both of us by God.
Na Mungu kama amesema atakaa kwa tumbo yako, wacha akae pale.
And if God has said he has to stay in your stomach, let it be so.
Wakati wake wa kumtoa ikifika, wacha amtoe.
So when the time comes for him to get out, let him get out.
Sasa usikuje kuona tu ndio ulifanya kazi kubwa kuliko yule mwingine.
So don't come and say that you are the one who has worked more than the other one.
Ndio maana unaona hata wazazi wanaanza kututishia.
So that's why you see even the parents start intimidating us.
Kama ulinyonya hii matiti lazima utanisikia.
If you suck my breast here, you have to hear me.
Na vile vitu anakuambia ni uongo.
And whatever he's telling you, it is lies.
Anaanza kukutishia.
So you are being intimidated and threatened.
Hata karibu niue.
Even you are almost be killed.
Sasa unaanza kufuata vitu vya mzazi kwa sababu ya vitisho vyake vya kishetani.
So you start following things of the parent that it is devilic.
Mungu ndiye analeta mtoto, anaweka mtoto katika tumbo ya mama,
So it is God who brings the child. Then he puts the child in the womb of the mother.
alafu anakuja na mtoto.
And then he also comes and bring him out.
Mama anawekewa tu mtoto.
And the mother is just being put a child in him.
Vile Jeremiah aliwekwa katika tumbo la mama yake.
The way Jeremiah was done.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na wakati mtoto huyu anawekwa pale na Mungu,
So when God has planted that child there,
kabla hajatoka,
before he comes out,
sasa ni jukumu lako wewe kuomba mtoto huyu atoke salama.
So it is upon you for you to pray that the child will come out very well.
Because pia shetani anataka huyo mtoto.
Because even the devil also is hungry for that child.
Na wakati mtoto yule anatoka, unafaa ukuwa umeomba.
When the child comes out, you have to also be praying.
Umeuliza mwenye kumleta.
And you have asked the one who is bringing him out.
Jina la huyu mtoto ni nani?
The name of that child.
Sio kuanza kutafuta majina ya watu fulani wa kwenyu waliokuwa walevi ndio unaingiza kwa mtoto.
You should not go and start looking in your family and start calling that child those people who are drunkards in your place.
Ama kulikuwa na mtu kwa familia alikuwa amesoma sana lakini alikuwa mwizi. Alafu unasema wacha niwekee jina huyu mtoto asome kama huyu.
Then there are those ones who just go and find names for those ones people they think they were clever, yet they were thieves. They start calling their children.
So kwanza wewe mwenyewe unafaa uombe Mungu akupatie jina la huyu mtoto.
So you have to pray and God to give you the name of that child.
Sio watu ambao hawana mwelekeo wa Mungu kuja kukuitia mtoto jina.
Not people who do not have the direction of God to come and start giving you names to call you.
Na kama utakuwa umejiweka sawa sawa na Mungu,
And if you are right with God,
kabla hajamtoa utakuwa tayari na majina kamili ya mtoto.
before he comes out, you have to have the right names of that child.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kama utakuwa umejiweka sawa sawa na nani?
God.
So upande wa kutafuta majina ya mtoto,
So on the side of looking names for the children, Don't bring your clan there and your family.
wacha kuingiza ukoo wenu. Wacha aliyemleta azungumze majina ya huyo mtoto.
Let the one who has brought him to give you names of that child.
Ndio maana hata wengine wetu tumeitwa majina ya laana.
You find even some of us, we are given names of the cursed one.
Bwana asifiwe sana. Kwa sababu wale walikuwa wanaangalia majira alafu wanakuita hivi.
Even there are those ones who are looking how the weather is or how the environment is, and they give us names.
Wanakuita Gilbert Muhachi.
They call you Gilbert Muhaji.
Unasikia Muhachi, Muhachi. Sasa kama ni huko kwetu akikuita Gilbert Muhachi,
Even if it is in a place when they call you Gilbert Muhachi,
Hii jina Muhachi ni mtu ambaye anapenda kukula sana.
So you find this Muhachi is the name of somebody who is a glutton.
Sasa wakati umeitoa hii jina, wakati unaendelea kuwa unaanza kuwa Muhachi kweli.
So when you are given that name, So when you continue growing up, you become behaving like the Muhachi himself.
So mambo ya jina haturuhusu mtu yeyote tu aite mtoto wako jina ovyo ovyo.
So on calling names, we do not allow people to call just their children any names anyhow.
Na uhakikishe sio msukumo wako pia tena.
Then make sure it is not because of your pressure also.
Because kuna siku Obama amekuja hapa na gari nyingine inaitwa na ndege inaitwa The Beast.
There's a time you see Obama came to Kenya and they was using this, I don't know it was an airplane or a car, they call it the Beast.
Watu wengine wakaanza kuita watoto The Beast.
And some parents started calling their children beasts.
Wengine wakamuita Obama.
And others called them children Obama.
Hata mtu hawezi kuita mtoto wake Paulo aliyekuwa mhubiri.
Even this, they were some of our Christians, they never even called their children Paul.
Sasa hii mtu anazaa mtoto anamuita Dangote.
Even there are those ones who are giving birth to children, they are naming their children Dangote.
Dangote ni mhubiri.
Dangote, is it a preacher?
Mwingine anazaa mtoto anamuita Uhuru.
And there are those ones who are giving birth to children, they are calling their children Uhuru.
Uhuru ni mhubiri.
Uhuru, is it a preacher?
Bwana asifiwe sana. Sasa unapata watu wanaingia tu na misukumo fulani.
So you find there are some people who have been coming in with a lot of pressure.
Lakini sisi tunakusihi.
But we urge you.
Aliyemweka mtoto huyo katika
The one who put that child in the womb,
umuombe akakupatie jina.
Pray for him to give you the name.
Na hiyo siku itakapofika ya kuweka mtoto wako,
When the day comes, for the child to be dedicated,
unaleta yale majina ambayo ulipewa na yule aliyemleta.
You just came out with the names that the one who created the child gave you.
Yanaweza kukosa kulingana hata mtu mmoja wa familia.
They might not match of your family.
Alafu akwambie huyu mtoto si wa hii familia, bibi alizaa nje.
And then they tell you that this child is not of this family, it was from outside.
Alafu unashikwa na roho ya shetani pia unakubaliana na ujinga wa huyu shetani.
Then you are being fed by the evil spirit and then you agree with the Satan.
Bwana asifiwe sana. Na kuweka mtoto wako sio kitu kikubwa sana.
And to dedicate a child is not something so huge, so unique.
Ya mapasta kwanza kuitisha fare.
That the pastor should start asking for transport.
Wengine wanaanza kuitisha pesa ndio waweke mtoto wakfu.
Others start requesting money so they can dedicate the child.
Wengine wanasema lazima kukuwe na kadi ya sijui au mtoto ya kuonesha kwamba ameweka wakfu.
Others should request the child should own a card to show that he was dedicated.
Hii vitu yote havihusiki katika mambo ya kuweka mtoto wakfu.
These one are not necessary in dedication.
Na hata wengine kuenda kusema ya kwamba lazima kukuwe na chakula watu wakule.
Even others force people to make food for people to eat.
Na kuwekea wale wazazi wachange hiyo pesa walete chakula hiyo siku ya mtoto anapoweka wakfu.
To make the parents to look for money to bring it for people to eat.
Sasa unapata hiyo siku imegeuka tena imekuwa ni siku ya kukula.
So you find that day of dedication has been turned around and it become a day of eating.
Bwana asifiwe sana. Hiyo sio, hatufai kufanya hivyo.
That is not necessary.
Na hata kuna wengine tena kila kabila iko na vile wanaweka mtoto wakfu.
Even there are other tribes, there is a way they dedicate their children.
Hata kuna wale wengine mtoto wakikuja kumweka wakfu wanamtupa juu, wanamtupa juu, wanamtupa juu kila kona.
There are those ones when they are dedicating their children, they just throw the baby in the air, in the air, all directions.
Alafu unakubaliana ujinga wa wachawi hawa.
And then you accept the spirit of those witches.
Bwana asifiwe sana. So hiyo ndio njia ambayo tunafaa tukue sisi kama Wakristo kutenda mambo ambayo Mungu anataka tutende.
So we as Christians, we have to do things the way God wants us to do.
Na tusihusike katika mambo ya shetani tunapofanya kazi ya Mungu.
And then we should not involve in satanic things as we are doing the work of God.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na Biblia inatuambia hivi.
And the word of God tells us this,
Fundisheni watoto wenyu tabia nzuri,
that you should teach your children good ways.
ili wanapokuwa wasahau yale mambo ambayo walifundishwa.
When they are growing up, they should not forget what they were taught.
Wale ambao mnakuanga na hizi wanaitanga nini, happy hizi ma birthdays.
For those ones who normally do have birthdays,
Sasa Harmonize na Chameleone ndio wamesimamia birthdays za watoto wenyu.
So you find when you are doing those happy days, you welcome somebody like Chameleone and Harmonize to come and sing for birthday.
Wao ndio wametawala pale na wamefanya uchawi pale, vitu mingi vimefanyika.
So during that ceremony, they have done a lot of witches there.
So mtoto ako katika happy birthday.
So that you assume the child is on a happy birthday, it is not good.
Sio mzuri. Sio mzuri.
It is not good.
So itakuwa ni vyema sisi ambao tumeokoka,
So it will be good for those ones who believe us when God has brought somebody,
wakati Mungu ameleta mtu, tuombe atuonyeshe vile kitu kitafanyika.
that we pray and God direct us how it will be conducted.
Na hivyo ndio tulisema kwa hii group.
And that's how we said it in this group.
Hatutafanya kama lile kanisa lingine linafanyanga,
We are not going to do the way other churches do,
lakini tutafanya kulingana na vile Mungu atatuongoza.
but we'll do it the way God will lead us.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na mapasta ambao mnahusika kwa hiyo kazi,
And for those pastors who are being involved in that work,
msijione ya kwamba nyinyi ni watu wa maana kuliko wengine.
don't think that you are more important than the other people.
Na jambo lingine, yule mtu anaweka mtoto wakfu,
Another thing, the one who is dedicating that child, it should not be a person who has already married.
sio lazima atakuwa ameoa. Wanakuambia wewe lazima ukuwe umeoa ndio uweke mtoto wakfu.
They tell you that you must be a married person so that you can dedicate any child.
Sasa Yeremia ambaye ameitwa na amekuwa nabii na hata hajaoa na amepatiana mtu atafanya kazi gani?
So Jeremiah was called and he had not yet married. When there is a child to dedicate, what should he do?
Paulo mwenyewe hakuwa na bibi, sasa asiweke watoto wakfu.
Paul didn't marry. Should he not dedicate any children?
So kwa hiyo kikundi hatusemi ya kwamba lazima ukuwe umeoa ndio ufanye hiyo kazi.
So we are not forcing anyone to be a married person in order to do that work.
Mtu yote ambaye Mungu amependeza naye wacha amtumie kufanya hiyo kazi.
Whoever God has placed with him, let him do that work.
Na ile wakfu ambayo inaenda kufanywa,
And the dedication is being to be done here.
sisi tu ni watu ambao ni ushuhuda wenye Mungu anaenda kutumia.
Here we are just the people who will be a testimony how God is going to use us.
Hakuna kitu sisi zinaenda kuongeza kwa yule mtoto.
There is nothing we are going to add to the life of that child.
Yale maneno ambayo Mungu alisema kwa yule mtoto tu ndio yale yale tu.
What God spoke about the life of that child will remain like that.
Hakuna kitu tunaweza ondoa.
There's nothing we are going to remove.
Sasa mtu asikuje kukwambia ati mimi ninakuja kubariki mtoto.
So let there be no anybody who is telling you that I'm coming to bless that child.
Mungu mwenyewe anajua kenye alizungumza juu ya huyo mtu.
God knows what he spoke about that child.
Sitakuwa ni mzuri.
Amen.
So wacha tusikie kwa ndugu yetu Robert.